Twaifanya through imani.
Through faith. Yes.
Na cha kufurahisha, the same Bible says, with him all things are possible. Obed kata nam makwar makote noyoro. Kwa sababu ya nini? Faith.
Faith.
Faith. Faith inabomoa milima. Faith inang'oa kila kitu.
Yes.
Kilicho zile vilivyo vigumu ndani ya maisha yetu, ndani ya ndoa zetu, yote inawezekana.
Hallelujah.
Maybe kwenu vitu zimekuwa ngumu, but kuanzia leo inafaa uanze kuona vitu tofauti.
Tofauti. Yes.
Kwa nini? You have that faith.
Yes.
Useme hatakula mboga Monday to Friday.
Ah.
Gik mabeyo giduto te gin mekwa zetu,
Zetu.
Yes.
na tunafaa tuzimiliki. Hapa tunaenda kwa namba 3.
Jesus. Mm.
What you say is what you get.
Hey, what I say is
What you say is what you get.
what I get.
Hapa inafaa tuangalie matamshi yetu,
Erokamano.
vile tunavyofikiria. Matamshi matters a lot. Unaweza kuwa unatamka mambo ambayo hayafai. Kama wazazi, tukifika kwa watoto, majina zingine tunawaita like dogi.
Hey.
Ile spirit ya dogi itainuka, kwa sababu matamshi yetu yana nguvu. Tutaita zile spirit za dogi zikuje ziangukie mtoto. At the end of the day tutaanza kulia, nani aliroga watoto wangu?
Yes.
Mchawi ni wewe mwenyewe.
Come on.
Mchawi ni mimi mwenyewe. Inafaa saa hizi ndio nianze kuita lecturer
Yes.
majina yale makuu. Yes, like doctors, kwa sababu Mungu wetu ni mkuu na Mungu wetu anaweza.
Yes.
So saa hizi ndio inafaa tuangalie yale tunayotamka. Haya, upande wa watoto, matamshi matters a lot. Why do I say so? Unaweza tamka kitu, at the end of the day hii kitu ikuje kukule maisha yako yote.
Yes.
Very true.
I am a witness.
Mm-hmm.
Kuna mama, kulikuwa na mama wawili, bwana alikuwa mwingine, bwana alikuwa anaweza, mwingine bwanake hakuwa anaweza. So huyu mama mwenye bwanake alikuwa anaweza, alikuwa anadharau huyu mwingine. By then nilikuwa mdogo and I was the nilikuwa best friend wa grandfather. So mimi siri zake nilikuwa najua. Tukawa tuko na baba. Sasa huyu mwenye ameweza, wote walikuwa na watoto. Huyu mwingine sasa walikuwa wanakaa kwa lunch. Mmoja akakuja akapata upiko kwa mlango yake. Akauliza, akaita huyu tajiri, we fulani, inaweza kuwa mtoto wako ndiye amekuku kwa mlango? Huyu akamjibu, mwenye pesa akamjibu, hebu angalia hiyo kuku kama ni ya mboga ama ni ya nyama.
Yes, I.
So sometimes vitu zingine ambazo tunasema zinatukula. Fine, mdomo inaweza teleza, but tuna kuomba msamaha. Huyu wa kukula nyama saizi amebaki mjane, analimia watu kwa gwe, lakini ule ambaye wa kukula mboga saizi ameinuliwa, kuna magari. So kunaye Mungu ambaye anakuja kwa siri. So sisi wamama at times vitu ambazo tunazotamka inafaa tuchunguze. Fine, unaweza sema kama unajua ama kama hujui, lakini ni vizuri saa zingine unarudi una repent, unaambia Mungu nisamee, maybe nilinena kwa kujua ama kwa kutojua.
Yeah.
Unaweza kuwa unaona saizi you are okay kwa familia yenu, but what about your future?
Yeah.
Future yako inaanza from now. Saizi ndio inafaa ujenge msingi, ujione penye inafaa ukue. Tunaenda kwa namba 4.